Him na Ndingo, au sio bwana? Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tumekutana wote hapa na ni kitu kizuri. Mwaka umekuwa mrefu uliopita, lakini mwaka huu pia tumeweza kufika salama, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tushukuru au napenda kutoa pongezi nyingi na kushukuru serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia pongezi nyingi kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kwa sababu tunaona sanaa yetu inazidi kukua. You can see now sasa tunaanza kuona yale matunda ya muziki wetu. Ukiangalia juzi tumetoka kuzindua rasmi Miraba kwa wasanii, imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. So sasa hivi wasanii watanufaika kupitia kazi zao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita, lakini pia kurudisha heshima ya tuzo Tanzania, kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi kubwa sisi kama wasanii, lakini tupati ile amsha ambayo itatufanya tuweze kuleta competition. Sana sana tumeishia tu kupigana pigana majungu, lakini kunapokuwa kuna kitu cha ku profit au kukuletea heshima ambayo itaweza kubaki, basi nadhani tutaweza kuleta changamoto nzuri na tutaweza kufanya kazi kwa bidii. So nadhani hii kwa pia tuweze kuwapa pongezi serikali. Dhumuni pia la kuwepo hapa, kama mlivyosikia, Mr. Kadik ni mtu ambaye ana deal na fashion, ni mtu ambaye ana deal na mavazi na kila kitu na ana maduka mengi sana. So wakati nani approach, tuliongea na uongozi kwamba anataka tufanye kazi gani, na tulipenda kwa sababu ameona mimi ni mtu ambaye nimekuwa na influence kubwa kuanzia mziki mpaka mavazi, especially kwenye kizazi hiki ambacho kinafanya vizuri, kizazi cha sasa, yani new generation. Kwa hiyo nimekuwa nikiangaliwa katika pande nyingi sana, mziki na mavazi. Kwa hiyo tukawa tumefikia deal nzuri na nashukuru Mungu, imefikia siku, so we are good to go, na nashukuru kwa sababu pia inaongeza kwangu mimi kasi ya kuonyesha kwamba sasa tunaweza tukafungua milango mingine zaidi ya kibiashara, you understand? Kwa hiyo shout out to you. Kingine, na mnaona kabisa nimeachia ngoma mpya, ngoma inaitwa Speedy as my first project nikiwa free as independent artist, na imekuwa ni watu wakuwa wamemiss sana ile back to back ya Country Wizzy, especially kwenye rap game. Nimekuwa niki inspire vijana wengi sana kwenye rap, na walikuwa wakipenda sana kuona zile back to back ambazo zimefanyikaga. Last time tulifanya 2017, so it's like 3 years now, 2018, so it's like 3 years mpaka sasa hivi hatuja kuwa na ile back to back, na watu walikuwa nikipata comments nyingi kwamba watu wanataka ile rap irudi katika ile misingi yake ambayo Country Wizzy alikuwa anaifanya. So we good to go, na tumeanza na project ya kwanza, inaitwa Speedy, produced by Insto Keys, lakini video imekuwa directed na director GQ from Morogoro. Shout out to him, tumefanya kitu kizuri sana, and shout out to the whole team. Kama mlivyotambulishwa, mimi siwezi kuwa peke yangu, sababu naanza peke yangu haimaanishi niwe peke yangu, lazima niwe na team na malengo yangu. Najua watu ambao nikifanya nao kazi itaweza kuleta tija kwangu, wanajua kile ambacho na kivision na kivisualize pia. So shout out to Big Sheshe, nimekuwa nikiwa naye kwa muda mrefu sana behind, kwa muda mrefu sana, lakini King Jamal nimekuwa naye kwa muda mrefu sana behind, like nimekuwa na watu wangu personal ambao tunaweza tukafanya kazi tukashauriana na wakajua namna gani tunasongesha hii vision yangu iweze kufika mbali. So shout out kwa hii team, lakini pia shout out to my brother Petit Mane, still naye yupo kwenye kampuni ambayo nataka niitengeneze ije kuwa kubwa baadaye inshallah, ambapo naamini kupitia huu muziki tutaweza kufika mbali na pengine baadaye tukasaidia watu wengine. So hiyo ni moja kati ya introduction ambayo nimekuja nayo. So asanteni sana na karibuni kama kuna swali lolote.